Kwa kweli jamani, kama mtu ndo anaishi hivyo, mi sio mtu basi ni mnyama, watazamaji. Yaani yule mbwa kuniingia tu kimwili, jamani, alinifanya, lakini kwenye kutoka ilikuwa ni kazi.
Katika hii dunia watu wanapitia changamoto, wakikueleza ya kwao ya kwako utaona afadhali. Wakati mwingine mtu anaona ni bora amfuge mbuzi mwishowe ale kitoweo kuliko kumfuga binadamu atakayemgeuka baadaye. Ni heri wakati mwingine kufanya kazi ya kupata shilingi 300 au 500 kuliko kukimbilia kazi ambayo mwishowe itakupa madhara. Basi nisikuchoshe na nukuu, tuende moja kwa moja hadi kule Tanzania. Aliishi na kakake aliyependa kutumia miadarati. Mwishowe anapatana na mlaguzi wa dawa za kulevya Bwana Pembe. Hapa anaajiriwa kazi ya uuzaji wa madawa za kulevya na kuagizwa kuwa atakuwa anapokea mshahara mzito. Du, si unajua tu sisi wa Afrika upande wa mshahara, jambo lililompelekea mama huyu kutumia miadarati. Mwanzo dawa alikuwa anazimeza, akishafika kwa wanunuzi anapewa tunda aina la papai. Baada ya kulimeza tunda hilo anakunya, kisha dawa hizo za kulevya zinaondoka mwilini zikiwa shwari na kuuzwa kwa wanunuzi.
Nilivyoyauza yale madawa pale kwa Bafaza, nilivyofika pale maeneo yale tayari nimeshayajua ina maana na yenyewe. Nikasema Damariamu wa saluni sasa, mimi hii hela ndo walionipa ya madawa. Basi mume wangu hapo ipo kazini, maana yeye alikuwa fundi bomba. Basi tukawa tunaendelea na maisha na maisha, ile hela tukawa tumetumia vizuri. Mimi hisia zangu zikawa zinanituma tena kurudi kule niko uza madawa ya kulevya. Kule nikamkuta tena mkaka mmoja anaitwa Juma, akawa amenielewa mimi tena. Basi ule mkaka anavuta madawa ya kulevya. Basi ule mkaka nikaa nimeishi naye, alininyanyasa sana, lakini nilikuwa nimempenda kikweli, ni mtu wa Tanga, nimempenda, nimeishi naye hivyo hivyo. Mimi nakaa gesti. Nimeishi naye vizuri. Cha ajabu tena ninachoshangaa, yule mkaka tena si anavuta madawa ya kulevya. Nikaja kukutana na mtu anaitwa Pembe tena. Pembe akasema, we dada, unaonekana wewe ni mjanja, nataka huo unachukua madawa ya kulevya. Ela wanaoniambia sijawahi kushika. Nikasema niko tayari. Basi hela sikabidhiwi mimi. Mimi naenda kazi yangu ni kupokea. Kwa hiyo natoka posta pale nachukua pantoni, naenda kuchukua bahari mpaka nani Zanzibar. Ukifika pale madawa ya kulevya mfano wake uko kama ivory ya pipi. Ile pipi ile unaimeza, unameza, ukishameza sasa ndo mzigo sasa umeingia tumboni. Unarudi tena. Sasa wanao kupita pale inakuwa ni kazi. Ina maana wote wanaopita pale, wanaovuka bahari pale lazima wapimwe. Mimi ile nani ilikuwa ili, ila wengine wenye makosa inalia. Ina maana tayari aliyeniagiza ameshaongea na wale watu. Kwa hiyo mimi nikipita napita kiroho. Yani haili. Basi kwenye kufika tunachukua hoteli. Hoteli ilikuwa inaitwa sijui hoteli gani jamani, nimesahau. Ukifika ile hoteli ni safe container. Nachukuliwa karatasi. Hilo karatasi huyo Pembe. Karatasi hilo natandikiwa, naletewa papai. Sio bichi. Lenyewe linataka kama kuoza oza hivi. Ndo na meza lile papai. Lile papai nikimaliza tu lote ndo nakunya. Natoa ndo yanatoka sana baadaye, ila wanakusimamia. Lazima wakusimamie kwa sababu zile ni hela kaka. Zile ni hela. Ina maana mimi nakuwa kama mtumwa. Basi huyo Pembe nimesafirisha madawa, tumefanya kazi, akaanza kunitaka. Huyo huyo tena. Akawa amenielewa tena. Mnyakyusa sikujua. Unanitaka tena mimi? Basi maisha akawa yanaendelea.
Kufanya kazi hii alikuwa analipwa pesa za Kitanzania milioni 1.2 kwa mwezi. Baada ya haya yote, pindi apatapo hela alikuwa anazituma nyumbani kwao kusaidia familia yake. Siku moja mke wa mlaguzi wa madawa za kulevya Bibi Awiti alimweleza, usiku wa leo kuna kazi kubwa yenye mshahara mnono, basi jiandae tuandamane. Hakika hapa ndipo maumbile ya huyu mwanadada iliharibika. Kisa kinachonitoa machozi yasiyo na kikomo na kinachonifanya kutowaelewa binadamu kabisa. Mama anaajiriwa kazi ya kulala na mbwa, huku hawa wazungu wakirekodi video wakicheka na kutabasamu. Mama anakiona ambacho hajawahi kukiona.
Na mbwa. Nategwe kiara. Basi wakawa wametuingiza chumba safe container. Kuna choo. Jamani, mambo mengine yanachekesha watazamaji, mtanisamee. Basi ikabidi sasa tuingie mule, nikakuta mbwa, yani ng'ombe ikasome. Mbwa yuko hivi afu wamevaa minyororo. Na wale mbwa wa kizungu, ina maana mimi nilikuwa na bahati, maana walinishangilia nilivyoingia. Ina maana walikuwa wamenipenda labda. Jamani, wawili. Wawili. Mimi ndo wa kwanza kulala na mbwa. Mimi ndo wa kwanza kulala na mbwa tulivyoingia kuna kipengele. Yaani tulivyoingia chumbani Witi alikaa, yani yeye alikuwa wa pili. Mimi ndo wa kwanza kulala na mbwa. Yaani yule mbwa kwanza ana ulimi, akikuona anafanya. Mimi nikavua nguo zote, ila unavolala na mbwa wanakuwa na kamera, wanakuchukua. Yaani vile ninavyofanya mimi mzungu anakuwa na furahi. Anakurekodi, huwezi kulala na mbwa bila kurekodi. Wazungu walikuwa hawa wawili wamevaa mawani. Mimi nikavua nguo zote, nikaputuka kitandani. Ni vitanda tena mashuka meupe. Niliinama mimi. Kwa kweli jamani, kama mtu ndo anaishi hivyo, mi sio mtu basi ni mnyama watazamaji. Yaani yule mbwa kuniingia tu kimwili, jamani, alinifanya, lakini kwenye kutoka ilikuwa ni kazi. Toki yule mbwa mpaka yani alinikwangua mgongo huu ukaanza kumwagika damu. Mzungu yeye anafurahi anasema yes. Jamani, yes. Mi basi ikabidi ule mbwa nilivyoona si ni mzito, nikaanguka naye ubavu pa. Mzungu yeye anasema yes, haogopi kusema ubinti labda anaumia. Nikaanza atoki. Mzungu akasema huyo mbwa hawezi kutoka mpaka atakavyoamua yeye. Hapo bado rafiki yangu huyo anaitwa Witi. Hapo wanachukua kamera, ina maana mwenyewe. Yaani yule mbwa kwa kweli nategwekera nagogie kukaja. Nikalala ubavu ubavu, niko mwache tu. Kuja kutoka sasa yule mbwa nilicho shangaa. Nililoa kitanda chote. Ina maana naye ndo anavyomwaga sijui ndo mimi sikuelewa kanusu ndo. Yaani nililoa mimi kitanda kila kitu. Mbegu zake tuseme tu kandoo kadogo nusu. Mzungu anasema tu yes. Basi kipengele kikaa kimeisha hapa elangu, lakini walinipa vizuri. Ila niliumia sana tumbo mpaka nilienda kulazwa hospitali inaitwa Amana. Tumbo yani liliniuma sana. Tumbo liliniuma sana. Wale wazungu waitupa ni kama ni 800,000
Baada ya mateso haya yote, hata baada ya kusaidia familia yake, kwa sasa familia ya mama huyu inamtenga, jambo ambalo limesababisha mama huyu kuwa kahaba. Inafika hatua anapeana hata shilingi 1000 ya Kitanzania sawa na shilingi 50 za hapa nchini ili kulala na mwanamume ndiye aweze kupata chakula cha jio cha mcha na staftahi.
nyumbani kwetu. Nashangaa hata saizi familia yangu kwa nini inanitenga? Kwa sababu nilikuwa na hela afu hela hamna. Familia yangu inanitenga, nisiongee uongo. Inanitenga, inaninyanyasa mji wetu wote, lakini naweza nikashinda na njaa.
Kweli kakangu, mama mmoja baba mmoja, siwezi kushinda na njaa mpaka ulale na mwanaume, mpaka ulale na mwanaume ndo ule. Hapana, never. Nimekataa. Ndo maisha ninayoishi mimi. Nateseka kwa kweli, watazamaji. Yaani kakangu mama mmoja kabisa. Hamna kukata ndizi mji wa kwetu wote. Hamna kufanya nini, mke wake anipendi, sijui nini. Kwa hiyo kwa saizi ninachofanya, yaani mwanaume hata akiniambia 2000 naenda. Akiniambia buku wewe, unakuta njaa inaniuma. Nitafanyaje? Njaa inauma, naenda kulala naye. Naenda kulala naye, naumia sana. Kwa sababu kakaangu alitumia sana hela. Saizi amenitenga kwa sababu hela zimeisha. Umesikia? Nikalale na mwanaume 1000 kwa ajili ya chakula. Hapana, never.
Hii tu ni sehemu ya kwanza, fanya usubscribe, ulike na ucomment.
Naumia.
Sehemu ya pili inakuja hivi karibuni. Mimi naitwa Sylvester Kisia.